Na hasa mafunzo haya ya ufundi, kwamba kwa sasa sera yetu ya viwanda inahitaji mafundi, lakini si mafundi tu, mafundi weledi. Nchi yetu ukiangalia tulipopata uhuru, baada ya kupata uhuru tuliingia kwenye mfumo wa viwanda ambavyo vingi vimekufa. Viwanda vingi alivyoanzisha baba wa taifa Mwalimu Nyerere vimekufa. Sasa swali ni kwamba hatukuwa na mafundi wa kutosha, hatukuwa na scientist wa kutosha, ama ni mfumo tu wenyewe wa dunia ndio umetupeleka hapa tulipo? Kwa ni maswali ambayo mimi naamini kabisa scientist wetu wana nafasi kubwa ya kukaa chini na kuweza kutafuta majawabu na sio majibu. Leo tunarudi tena kwenye mfumo wa viwanda. Asije akaondoka Mheshimiwa Rais Magufuli na wenyewe vikafa tena. Tutakuwa tunarudi kule kule. Kwa mimi naamini kwamba kwa haya niliyoyaona kwenye mabanda, kuna wataalamu wengi sana wanaweza kutusaidia vya kutosha. Nchi yetu ikabaki kwenye mstari na tukabaki na mfumo huu, tusije tukarudi tena kule tulikokuwa tumetoka. Mwisho, mimi natembea sana Tanzania. Na hapa Dodoma nilipita juzi, Mheshimiwa Waziri, nilitoka hapa nikaenda mpaka Chang'ombe kule. Nikuta barabara ile iliyojengwa kule haina miaka mitatu, lakini tayari imesha haribika. Lakini waliojenga mafundi, scientist wetu hawa. Sasa ni lazima sisi wanasayansi tujiulize, hivi tatizo liko wapi? Naweza kweli sisi pale bungeni tukapitisha bajeti kubwa ya wizara yako kuwasomesha hawa, lakini wanapokwenda kwenye soko huko, kile wanachokifanya kina impact gani kwenye society? These are the questions we have to ask ourselves. Ukienda hata Uingereza, huwezi kuwa waziri mkuu wa Uingereza kama hujasoma Oxford au Cambridge. You'll never. Lakini sisi Tanzania lazima tuwaandae vijana hawa, tujue wanakwenda kwenye soko gani. Amesema katibu mkuu hapa kwamba kuna tatizo sana la ajira, kuna tatizo la nini, ni kwa sababu hatujawaandaa katika mfumo tunaouhitaji kama taifa. Naamini kwa kazi nzuri unaifanya na wataalamu wako, mambo haya yanaweza kubadilika. Mwisho lakini si kwa muhimu, Mheshimiwa Waziri, Mrisho Mpoto rafiki yangu. Mrisho Mpoto rafiki yangu, mimi nilikuwa nafanya kazi pale TBC tukiwa na Shabani Kisu. Siku moja alikuja pale studio na mimi nikawa namfanyia interview. Alikuwa na safari ya kwenda Ufaransa. Nilimuuliza maswali magumu kidogo, akaniambia unajua leo naenda Ikulu, haya maswali usiniulize. Nimesema hili kwa nini? Kwa sababu kule alikotoka Mpoto mpaka leo alikofikia ni kwa sababu ya maendeleo ya science. Lakini angebaki kuimba tu kama mngoni, asingefika hapa leo alipo. Naomba uniruhusu nimpongeze sana, asanteni sana, asalamu alaykum.